MduduTalent.
Yes, mambo vipi watazamaji wa MduduTalent, karibu tena katika channel yako ya MduduTalent. Sasa leo tutajifunza ni jinsi gani ambavyo unaweza ukahifadhi mafaili kwenye Google Drive. Maana yake unaweza ukahifadhi mafaili, video ama picture ama audio kwenye Google Drive. Hii njia inasaidia sana endapo kama utakuwa simu yako imepotea. Fungua simu yako kama hivi, unakwenda kwenye neno hili hapa limeandikwa Play Store. Umeona Play Store ni hii hapa kwenye simu yako hipo. Baada ya kufungua hii Play Store, naifungua Play Store moja kwa moja kama hivi. Umeona, ukishafungua Play Store inafunguka kama hivi Play Store yako, sawa. Baada ya hapo unakwenda kwenye hili neno limeandikwa search kwenye simu yako chini kwenye Play Store, kisha baada ya hapo hili neno nalifungua search. Ukishafungua search, unachotakiwa kukifanya unakwenda kwenye unaenda hapa juu kwenye kuandikia neno lako hapa kwenye search hapo au game and game hapa. Baada ya hapo unaifungua. Baada ya kuibonyeza hapo unaandika neno drive. Umeona, unaandika drive. Ukishaandika drive, drive ni hii hapa kwenye kioo chako. Hiyo drive unaifungua. Baada ya kuifungua drive, unaweza ukaona mimi hapa tayari nimesha install hii Google Drive. Kama wewe huja install, basi una install kwenye Google Play ama hiyo Play Store una install hii Google Drive. Kwa hiyo mimi tayari nimesha install. Kinachotakiwa sasa mimi natoka hapa kwenye hii Google Drive ambayo mimi tayari nimesha install na kwenda moja kwa moja kwenye Google Drive yangu ambayo ni hii hapa, tayari nimesha install hii hapa. Umeona Google Drive yangu ni hii hapa inaonekana. Kwa hiyo naifungua ile Google Drive yangu moja kwa moja. Umeona, ukishafungua inakuwa ipo kama hivi, hata wewe kwenye simu yako utaiona kama hivi Google Drive. Unachotakiwa kukifanya kwanza, unakwenda kwenye hivi vidoti vitatu upande wa kushoto kwenye simu yako. Katika vidoti vitatu hivi unafungua. Baada ya kufungua kwenye vidoti vitatu hivi, unakwenda kwenye hili neno limeandikwa setting kwenye simu yako. Ukishaenda setting, unaifungua setting. Ukishaifungua setting, kuna achana na maneno yote, unakwenda kwenye neno hili hapa limeandikwa transfer file only, transfer files only over wifi. Kwa hiyo hii maana yake kila file utaweka lazima itatumia wifi. Sasa hapa sisi natakiwa hili tuizime, yani iwe off hapa. Baada ya hapo unakwenda kwenye hili neno limeandikwa okay, unabonyeza neno okay, inakuwa ipo off. Baada ya kuwa off, unabaki, yani unarudi nyuma kwenye simu yako. Ukisharudi nyuma moja kwa moja unakuja hapa hapa kwenye hii nani yako, chati yako ya My Drive na kompyuta. Sasa hapa sisi tunaenda kufundisha leo ni jinsi gani ambavyo unaweza ukahifadhi picha ama video ama audio wewe mwenyewe utakapotaka ama file kwenye Google Drive. Umeona, hii ni njia nzuri sana ya kufanya wewe. Sasa hapa unachotakiwa kukifanya cha kwanza, unakwenda kwenye hii hapa, kwenye alama hii hapa ya jumlisha. Hii alama ya jumlisha unaibonyeza. Ukishaibonyeza inafunguka kama hivi alama ya kujumlisha. Kwa hiyo kikubwa unachotakiwa kukifanya kabla ya kuchukua faili, unatengeneza folder. Unakwenda hapa kwenye hili neno limeandikwa folder. Hii neno folder unalibonyeza. Ukishabonyeza folder, unaona hapa juu imeandikwa untitled folder. Kwa hiyo hapa unatakiwa uandike jina la folder ambayo wewe unataka kuhifadhi ama kutengeneza faili. Hapa unatengeneza faili lako. Kwa hiyo hapa mimi naifuta sasa, natengeneza faili yangu imeandikwa picture. Kwa hiyo hapa mimi nataka niweke picture tu katika folder yangu hii. Kwa hiyo baada ya hapo unakwenda kwenye hii create. Ukishakwenda kwenye create unaibonyeza neno create na kwa tayari imesha create picture yetu hii hapa. Hii ni folder tu. Kwa hiyo hii folder baada ya hapo unaifungua. Sasa baada ya kufungua folder ya picha ambayo hii hapa tunaiona folder ya picha, unaifungua, unaona folder haina kitu chochote, yani this folder is empty, iko empty kabisa, manake hakuna kitu chochote ambacho kimekaa hapo. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya unakwenda moja kwa moja hapa kwenye alama ya kujumlisha. Umeona, ukishakwenda kwenye alama ya kujumlisha unafungua alama ya kujumlisha. Ukishafungua alama ya kujumlisha unakwenda hapa kwenye upload. Ukishakwenda kwenye upload unaifungua. Ukishaifungua unakwenda hapa kwenye gallery ya picha yako Kisha unakwenda huku kwenye reset ambako picha zipo. Sasa mimi nitajaribu kuweka picha mbili ama tatu kama mfano tu. Sasa nitachukua picha yangu hii hapa, nitaiweka picha labda hii, umeona, alafu nitaweka na picha nyingine labda hii hapa, umeona. Kwa hiyo nitaichukua, nitaiminya hii picha, nitaiminya na hii picha, alafu baada ya hapo nitakwenda kwenye done. Nikishakwenda kwenye done, naisubiria. Baada ya hapo na upload, naenda huko kwenye neno upload, ina upload, naisubiria ili upload file iingie kwenye nani, kwenye folder yangu. Umeona hapo inaingia kwenye folder ambayo mimi nimeitengenezea, yani picture. Hapo maana yake tayari zishaingia zile picha kwenye folder ambayo mimi nimeitengeneza, yani neno la picture. Kwa hiyo hapa ukifungua unaona hii picha ambayo nimeiweka na hii hapa picha ambayo nimeiweka. Huu ni mfano na kuonyesha. Kwa hiyo wewe utajua utaweka picha ngapi, ni picha zaidi ya 100 ama 200. Sasa hapa tunarudi nyuma kwenye simu yetu. Tukisharudi nyuma kwenye simu yetu, tunaingia hapa kwenye neno ile hapa picture, tuangalie, je, picha kweli kule zipo? Tunafungua tunaziona hizi hapo, alafu kisha tunazifungua hizi picha zetu, tunaziona picha zetu hizi hapa. Sasa hii ndo njia nyepesi ambayo ya kuhifadhi mafaili, folder, video ama picha kwenye Google Drive. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kupata video zangu kila ninapotoa. Na kama una comment yoyote ama una kitu ambacho hujaelewa ama hujaelewa hii video, basi unaweza ukani comment hapo afu nikairudia hii video kama kawaida.